Kwa mfano mtu akimuuliza, ameandika akimuuliza, sijaelewa alikuwa kusudia akimuomba, akimuuliza mume wake pesa, kisha akatumia zile pesa kutoa fitri yake ili kusafisha funga yake. Je, hili liko vipi?
Zakatul fitri ni lazima kwa wafungaji wote na wasiokuwa wafungaji. Ni jukumu la kila mmoja wetu. Ikiwa Idi imebaki siku mbili, huna pesa kabisa, hujui kama unaweza ukatoa zakatul fitri, unaweza ukamwambia mwenzako, mshirika wako katika maisha ya mume wako akusaidie, ujitolee, hakuna tatizo. Lakini asli angaika wewe kuitoa. Wengi wetu leo Ismail, hatuangaiki kwamba tutafute riziki ya halali ili tutoe zakatul fitri. Miongoni mwa hikma ya kutolewa zakatul fitri ni kutakasa na kusafisha funga yako. Nani asiyetaka funga yake isisafishwe? Kila mtu anataka funga yake isafishwe, itakaswe na Allah subhanahu wa ta'ala. Kinachosafisha funga na kutakasa ni zakatul fitri. Sasa umefunga mwezi mzima, alafu katika kutakasa funga hutaki wewe utakase, unaomba usinisahau zakatul fitri yangu. Zakatul fitri haiombwi, bali inatolewa na kila mtu. Kwa hiyo ikifika mpaka siku ya Idi, watu wanakwenda kuswali, huna chochote, unaweza kumwambia mume wako akutolee ili akusaidie kutakasa na kusafisha funga yako. Wallahu a'lam.
Na shekhe, hivi ikitokea mtu anakuambia sina uwezo wa kutoa zakatul fitri, ila uwezo wa kumnunulia mwanaye nguo mpya ya sikukuu, akati anakuambia hivyo tayari ashawanunulia watoto nguo za sikukuu, ila zakatul fitri anakuambia sina uwezo mimi, nastahiki kupewa.
Naam. Waislamu wa zama hizi, nguo za sikukuu ni faradhi, zakatul fitri ni sunna. Na mimi kila siku nawaambiaga kununua nguo za Idi sio lazima, lakini zakatul fitri ni lazima.
Allah.
Swali tu, nani anataka funga yake ya mwezi mzima ipande mbinguni kwa Allah ili hali ina madoa madoa ya kusengenya, kusema uongo, ya kufanya hiki, ya kufanya hivi, inakwenda hali ya kuwa ina uchafu. Dawa ya madoa ya kusafisha funga yako ni zakatul fitri. Nenda pigana, hakikisha unatafuta pesa yenye thamani sawa na kilo 2.5 ya mchele, alafu ujitolee. Usisubiri kuomba, acheni kupiga virungu na mizinga, tafuteni hizo hela. Nguo za sikukuu shekhe, 50,000, 70,000, 100,000, 200,000 mpaka 500,000. Zakatul fitri shekhe ni kilo 2.5 ya mchele. Mchele high quality bei gani?
High quality 5,000 kilo ule wa Gutam, lakini 2,500 kilo moja huu safi kabisa pia.
Haya, mchele high quality namba moja anasema kilo moja shilingi 5,000. Sawa? Sawa eh? Kilo mbili shilingi 10,000 na 500.
Kwa hiyo 12,500.
12,500. Wallahi inawezekana nguo ya mtoto wako hata kiatu kimoja bei yake sio 12,500. Kiatu shilingi 30,000 shekh. Jinzi shilingi 40,000 shekh. T-shirt shilingi ngapi shekh? Na hii ni mchele wa high quality. Na sio lazima utoe ile, toa mchele mzuri, na sio ule mchele ulioozaoza ndio unamsukumia mtu. Hapana.